Azam Complex Chamazi hii leo katika mashindano ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake tumeshuhudia Fountain Gate akikaribishwa na JKT Queens na amepokea kichapo mabao 5-0. Mechi inayofuata ni Simba Queens anamkaribisha Young Africans kwa maana Yanga Princess. Na hii yote ni kuwania kufuzu katika hatua ya fainali katika Ngao ya Jamii kwa ligi ya wanawake. Hapa amefika KAY Mziwanda, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, naye amekuja kushuhudia mchezo huu, lakini pia baada ya mchezo huu ana mchezo mwingine wa kushuhudia kule Marrakech nchini Morocco, ana mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya Simba Sports Club watakuwa wanaalikwa na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca saa 4 kamili usiku. Naitwa Jadu Wilvin Trends anakupa picha. Karibu tuzungumze na KAY Mziwanda kuanzia hapa kwa Simba Queens kwenda kwa Simba Sports Club, ana matarajio ya namna gani? Karibu KAY Mziwanda. Upo gwede gwede?
Niko bwede bwede.
Sio gwede, nenda bwe.
Nime bwede bwede.
Mtu anayebwedea bwedea maana yake mtu ambaye amelegea legea.
Bwede bwede. Ikaze. Ukikaza unaonekana umekaza. Usema bwede bwede ndio umelegea legea.
Umelegea, lakini sasa umebwede bwedea.
Bwede bwede.
Hapo hapo umeongeza sauti.
Hapo niko vizuri.
Hapo sauti imeongezeka.
Niambie kaka.
Upo vizuri lakini.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Alhamdulillah. Yeah.
Dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake umekuja kuitizama.
Yes. Kabisa.
Simba Queens, Yanga Princess.
Yes.
Kwa upande wako kwanza utarajia itakuwa ni mechi ya namna gani na unategemea nini cha mno kwa hawa wanadada?
Kwanza mechi itakuwa ngumu sana ya, kwa sababu nikikumbuka mechi ya mwisho Yanga Princess dhidi ya Simba Queens msimu jana ambao umeisha, mara nyingi Yanga wamekuwa kitoga mbele ya Simba Queens na hawa ndio wamekuwa underdog, yani Yanga wamekuwa underdog kwa Simba, lakini msimu uliopita wamejitahidi kidogo kwa sababu mechi zote mbili wametoa sare ya kitu ambacho sio cha kawaida ya.
Umeisha.
Kwa hiyo unaweza kuangalia pia leo hawataingia kwa pressure kubwa kwa sababu game za mwisho ambazo tumekutana wametoa sare. Ni game, yes, ni game ngumu, lakini sisi tumekuja kwa ajili ya kupata ushindi na naamini kwenye ubora wa timu yangu, naamini kwenye ubora wa kikosi, naamini leo boli litatembea chini ya mwalimu Juma Mgunda.
Kama wameanza kuwahimili hivi. Boli itatembea. Lakini pia namuona Musa Hassan Mgosi yupo pale.
Musa Hassan Mgosi, kuna Sofia pale.
Mshindwe nyinyi tu.
Tushindwe sisi tu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tunaamini leo tunakuja kupata ushindi, na sio ushindi tu, ni ushindi mnono. Lakini kumbuka pia hii ni dabi.
Yes.
Dabi ina hadhi yake na thamani yake pia. Kwa hiyo mechi za nyuma zinawapa at least kujiamini kwa sababu wao walikuwa ni underdog mbele ya Simba Queens, ambao Simba Queens ndio watawala wa soka la Tanzania kwa upande wa wanawake.
Simba mlikuwa mnawapiga nyingi hao.
Ya, kwa hiyo huwezi kulificha hilo kaka. Kwa hiyo binafsi mchezo utakuwa mgumu, lakini hata Simba Queens wanaelewa umuhimu wa hii mechi. Tunaitaka Ngao ya Jamii kwa ajili ya kuanza safari yetu kuelekea kwenye msimu mpya wa 2023-24 wa ligi kuu ya wanawake. Msimu uliopita tumepoteza ubingwa, tunataka turudi sasa tukiwa imara, tutetee vikombe vyetu vyote. Tunateteaje? Tunaanza hapa. Na huyu ndio mtu ambaye huwa mara nyingi tunasumbuana naye kidogo. Ya, na ukiangalia pia hata JKT leo ameweza kushinda, amecheza na Fountain ameshinda goli 5. Kwa hiyo atakayeshinda hapa leo anaenda kukutana na JKT, pia itakuwa ni mechi ngumu pia.
Anakutana na JKT
Italeta ile ladha ya soka la wanawake Tanzania. Ya, kwa hiyo binafsi natarajia kuona mchezo mzuri. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tutashinda mara mbili.
Mara mbili. Na hapo kwenye mara mbili maana yake saa 4 upo Marrakech.
Na mimi akili yangu iko hapa Chamazi, lakini imejigawa.
Wydad.
Ipo Chamazi, nyingine iko Morocco.
Nyingine ipo Morocco.
Kwa hiyo akili kidogo, ubongo leo una changamoto kubwa sana. Lakini naamini pia saa 4 kamili pale kwenye dimba wamebadilisha.
Ya Marrakech. Wamebadilisha, wamewapeleka juu huko.
Yaani kaka, hata ungepeleka kwenye bahari. Tunajua ni mechi kubwa na ni mechi muhimu sana kwa mnyama. Yaani hatuna namna. Lazima hiyo mechi aidha tushinde ama tusare.
Okay.
Yani katika kama sio kufungwa, kushinda ama kusare. Naamini chini ya kocha Benchika,
Abdelhak.
kocha bora kabisa ambaye sasa hivi yupo kwenye kocha kwa nia zile, yupo na kocha mkubwa kabisa Afrika wa Senegal.
Wale watatu wale. Aliou Cisse. Aliou Cisse.
Ogopa sana hiyo kaka, ogopa sana hiyo. Ogopa vibaya mno. Kwa hiyo tunasubiria saa 4 namna ambavyo tutacheza na mkubwa mwenzetu. Na leo tutaenda kuonyesha watu namna gani ambavyo unaweza kucheza ugenini na timu kubwa, na wakubwa wanapocheza huwa mechi huwa inakuwaje. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kaka. Ya, lakini hatuna chaguo. Kama inawezekana, kama ni kakafala, kama kuna kamtu kanataka kutoka kafara, tupo watu kama sisi yani.
Ili mradi timu ipate ushindi.
Nasikia kocha wao kapewa mechi ya Simba tu.
Na sisi ndo tutamfukuzisha kocha.
Okay.
Yani sisi kibarua cha kocha wa Wydad Casablanca za ndani kabisa kiko mikononi mwa Simba Sports.
Wydad. Mwa Simba.
Kubali na Benchika mwenyewe ameapa kwa miungu yake yote kwamba hana chaguo, leo lazima tushinde. Na wachezaji wetu uzuri, wakiamua kucheza ball, wakiamua kucheza mpira, wakiamua kusaka alama tatu, wakiamua kuipambania nembo ya Simba, kiukweli kabisa kwa dhati yao na nguvu ile nakosea nadharia ile ya nguvu moja, wachezaji wetu huwa wanafanya kweli.
Na kuna kusikia?
Kwa hiyo sisi mashabiki wengine tumeshindwa kusafiri Mpunga, Njururu, Moroko mbali kaka.
Morocco si mchezo. Sio Kagera ile.
Moroko si Kagera kaka. Lakini waliokuwepo mashabiki wenzetu kule Casablanca, amini Moroko watatuwakilisha. Lakini sisi huku wajue tu kabisa dua zetu, mioyo yetu, akili zetu zipo na wao. Yaani wachezaji wetu wajue hivyo. Wacheze wakihisi wako kwenye dimba la Benjamin Mkapa pale. Kwa hiyo naamini pia hata wingi wa watu hauwatishi wachezaji wetu. Tulishaenda pale Mohamed wa tano, tukacheza nao Wydad Casablanca, tukatoa nao draw, tukaenda kwenye mapenalty, tukatoka kwenye mapenalty.
Mkatoka.
Na siku zote mapenalty hayana mwenyewe. Kwa hiyo sio timu ngeni kwetu, ni tunawamudu. Na wao pia wenyewe wanajua namna ambavyo Simba Sports ilivyokuwa ina makali yake. Kwa hiyo mechi haitakuwa ngumu, haitakuwa rahisi, itakuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia Wydad Casablanca hana pointi hata moja.
Sahihi.
Na sisi tunahitaji pointi zake.
Okay, mzidi kumwacha pale chini.
Yani tukimpiga leo tunakaa pale juu, tunakula upepo.
Upepo.
Yeah, lakini tukidraw tunabaki kwenye nafasi yetu ambayo tuna mechi ya mwisho kwa Mkapa, lakini pia tuna mechi ya mwisho hapa kwa Mkapa Galaxy ya tunaenda kudraw na wale ndugu zetu ASEC Mimosas, sisi piu.
Nafasi yenu. Anakuja Jwaneng. Anakuja hapa. Aseki. Mmepita. Ogopa mtu akwambia sisi tuna.
Piu kama Musa na fimbo yake
Lakini pale pale Marrakech sio pageni kwa baadhi ya wachezaji wenu.
kabisa.
Tunakumbuka timu ya taifa ya Tanzania ilicheza na Niger pale, kina Kibu Denis walicheza, Prosper Mkandaji alama.
Yeah, ndio Kibu Prosper na ndio aliacha alama kubwa sana pale kwenye dimba la Marrakech.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wenu sio pageni.
Mimi naamini bro, leo Simba wachezaji wetu wakiamua kucheza mpira bro, Simba inapata ushindi. Yaani haijalishi tunacheza Marrakech, tunacheza Mohamed wa tano, tunacheza wapi. Yaani hata ungepeleka mechi katikati ya bahari ya Hindi, katikati ya bahari ya Hindi, bahari kubwa.
Ya Hindi.
Unanielewa? Basi mnyama akiamua kwa dhati yake, wachezaji wakiamua kuipambania nembo ya Simba Sports, wanaweza kupata ushindi. Sisi tunawatia moyo wachezaji wetu, tunawaambia sisi mashabiki wenu tuko pamoja na nyinyi. Tunachohitaji sisi ni Waarabu kuwasomesha Kiarabu, lakini pia kuwafundisha Kiswahili kilichonyooka. Waijue Tanzania, waijue Simba Sports, na wanaijua, wanaifahamu na wanaielewa.
Yes.
Kama timu kubwa Giant wa Africa Al Ahly anakwambia Simba ni giant wa Tanzania, East Africa na kati, lakini pia ni miongoni mwa timu bora, vilabu bora.
Vilabu bora.
Tuko namba 7 kama au kama sio namba 7, namba 8 kwenye timu bora barani Afrika.
Yes.
Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mzuri.
Lakini najua lakini Ukamara.
Siongei sana kaka. Wadigo tunasema usinene ukamara.
Lakini si alikuja hapa Al Ahly, aliona pia moto wa mtani wako. Maana naona hapo umejigusia wewe tu. Al Ahly mwenyewe si alikuja hapa, aliona moto wa mtani. Au wewe kuona?
Ule moto wa misuli.
Okay, wewe kuona moto wa Pacome ule?
Moto wa misuli ule. Ulikuwa wa kawaida. Na
Pacome ile ana Waarabu wanamwangalia hivi Pacome.
kwanza miongoni mwa mchezaji mzuri ni Pacome Zouzoua. Yes. Mimi ni shabiki yake.
Yes.
Yeah, kwa sisi ni watu ambao tunapenda football.
Football.
Lakini ukiniambia yule King Kongo, sijui King Koni, King Kong, King yule King Kong, King Kongo.
Ule mshambuliaji wa Ghana anaitwa Hafidh Wonta Konkoni.
Kong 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 Kong.
Jana alikuwa nyumbani kwao kule Ghana.
Yule bwana hapana. Yule kama kafungwa bolti za miguu.
Hakuona attempt yake ya mwisho ile. Goalkeeper ikamtoka mikononi.
Nimeona pale tu basi. Alafu sijamuona tena. Wewe ulimuona?
Nilimuona.
Hapana kaka. Boko wetu hajakuwa kwenye ubora wake. Ila yule King Konko yule hapana.
Konkoni.
Huyo huyo King Konko, huyo huyo.
Hafidh.
Huyo huyo. Yule hamna kitu. Hamna kitu.
Lakini watu walisema wasimfananishe na Mayele, labda pengine kumfananisha kwake ndio kumefanya hivyo.
Yeah, of course Mayele alikuwa giant.
Watakiwa wasimfananishe.
Anakupa matokeo muda wowote. Oh, kaka, kumkosea heshima Fiston Mayele. Sasa imefika. Yaani kiukweli kabisa pale sisi tutoe tu rai kwa viongozi wetu pia. Tumeona jana mechi ya jana.
Of course Medeama wana wachezaji wazuri sana. Ukimwangalia yule forward wao unamuona kabisa Fiston Mayele aliyochangamka huyu hapa. Ukimwangalia namba 2 yao beki mzuri sana. Ukimwangalia mido yao ya kati ile ndefu ilikuwa imesimama pale na kata kiumeme pale.
Ile imecheza TP Mazembe ile.
Wachezaji wazuri. Unajua Medeama watu walikuwa wanachukulia poa poa kwa sababu hatujawahi kuwaona.
Yeah.
Lakini jana hawapoi, hawaboi, mpira ulikuwa mzuri, walicheza mpira mzuri. All in all, turudi Marrakech, nyama tunahitaji ushindi.
Unahitaji ushindi.
Hatuna namna kaka. Yaani bro, kusema ukweli kabisa hatuna namna, tunataka ushindi. Alama tatu ni muhimu sana kwa mnyama leo. Ya dua zetu, sala zetu ziko kwa mnyama leo. Wachezaji wetu wasijihisi wako wenyewe, wajue kabisa mashabiki wao tuko upande wao, tunawasupport, hatutalala mpaka tuone namna ambavyo kimetokea.
Nini kitatokea?
Ya, lakini itakuwa mechi ngumu.
Mechi ngumu.
Lakini hatuna namna kushinda.
Namna ni
Ni alama tatu.
au alama moja
Yani moja au tatu.
au tatu. Yaani hamtaki kufungwa.
Kwa hiyo kufungwa hapana.
Maana hapana.
Hapana, hapana. Yani Wydad atachagua sasa tumfunge ama tupe alama moja. Wewe haiwezekani mtoto mdogo kama Galaxy hata kama sisi tumeshindwa haiwezekani.
Anaenda kuchukua pale. Mwenyewe mmeenda mmetoa naye draw nyumbani kwake.
Yaani inabidi tushinde kaka.
Alafu na hii inawapa pressure maana jana mtani wako Yesi katoa sare na alama moja. Kama leo anakuangalia fulani hivi kwamba naye anakuangalia utafanya nini? Haikutitii hofu hii.
Sisi hatuna hofu kaka. Sisi ndio wazoefu wa haya mashindano. Yes, kwa hiyo hatuna hofu, ni wageni, ni wachanga, wanapaswa kutuangalia namna ambavyo sisi huwa tunafanya. Yeah, kwa hiyo binafsi tusubiri saa 4 usiku itaeleza.
Itaeleza kile.
Na tukishinda kaka, asiniweke ahadi zinaponza.
Ah, yangu mimi naikumbuka ile.
Ile ndoa
Ile ya ndoa. Ile sisahau.
ile hujasahau ile.
Ah, na ile sisahau. Na nimeandika kwenye diary nimeandika.
Ile kaka ipo. Ile wewe weka kwenye kichwa, ile ipo, ile haipotei.
Ile haipotei.
Ile haipotei.
Sasa hii usiweke hii.
Hii siweke.
Itaniponza mimi.
Basi tukae kimya.
Tukae kimya. Ila semaji yeye ametia ahadi.
Tusubiri baadaye.
Wakishinda anaanzia Mbagala.
Inabidi tuanzie Mbagala. Inabidi tuanzie Mbagala kwenye hamasa, tukawapoza ndugu zetu maana da tumeandamwa sana huu kwa kweli.
Waliongea.
Mpaka nikajihisi nitamaliza huu mwaka nilikuwa na kilo 30.
Hazijapungua sasa.
Bado at least alivyokuja Benchika kidogo nimeanza kunenepa nenepa.
Zipo. Huyu ana balaa huyu.
Kocha wa dunia yule, kocha mkubwa kaka, kocha mkubwa, CV yake ni kubwa sana. Sio ya maneno na bra bra, ni CV yenye kuelezeka na kuonekana. Sawa sawa. Yaani unakielezea kitu lakini pia unakiona, unatoa. Ushawahi kuambiwa kwa shuleni utoe mfano hai. Sasa unamuelezea Benchika alafu unatoa na mifano hai.
With vivid example.
Hiyo hiyo.
History hiyo.
Yeah, history hiyo.
Ile nilipata A.
Ulipata yeye? Mimi nilikuwa sina akili shule.
Kwa mimi naelewa ninachozungumza.
Kwa hiyo unamuelezea Benchika ukiwa na mifano hai.
Hai.
Kwa hiyo acha tuone. Na uzuri wa watu wa Morocco wanamjua, Wydad wanamjua. Acha tuone. Muda utaongea kabisa.
Muda utaongea Basi mimi nikutakia mchezo mwema KMC 1.
Shukrani sana, shukrani sana. Saa 4 inafika. Yaani akili yangu haiko hapa.
Haipo hapa, hata mimi naona.
Yaani akili yangu
Yaani hata maneno yanatoka lakini kama maneno mengine yapo kule.
Yaani nawaza tu, yaani nawaza namna ambavyo
Basi asubuhi nikikupigia simu sema upo Kariakoo.
Niseme niko wapi sasa? Sasa Kariakoo ndo sehemu nafanya kazi.
Useme uko nyumbani.
Kwa hiyo mimi sifanyi kazi kaka.
Nita